Ananipenda, minampenda, hata mkisema tuendane hatonitenda. Ananipenda, minampenda, hata mkisema tulingane hatonitenda.
Huyu ndo mume wangu mimi ndo najua papa. Huyu ndo mume wangu mimi ndo najua papa.
Nokumbube nulitigobe
Wakome mwajake ewe wanjaka.
bowosengabe.
Wakome mwajake ewe wanataka.
Omi walokwa ule mashungwe obe mwana wa tata kebelela mboka e. Adada walokwa ule mashungwe obe mwana wa tata e.
Show ni la kibabe sana huko Headline baada ya ngoma yake mwanaitwa Faida Rock Nation huyu hapa kuwa out na kufanya vizuri. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya moto, maana kuna kazi mbili ambazo Rock Nation amehusika zilitoka, pia kuna kazi moja ambaye Mr. P-Boy aliweza kuachia. Kwa hiyo mtandao ulikuwa na vibe la kutosha. Kuna namna fulani hivi mziki ulichangamka siku hiyo, na leo bana tukaona sio mbaya tumtafute mwanetu wa Faida tuishi naye, huyu hapa Mr. huyu hapa Rocky, ni aje mzee?
Shwari kaka.
Baada ya tuachani, huyu hapa.
Yeah, ni kweli lazima tu watu wamtambue.
Tuachani nasema kwamba hamwezi kuachana, sawa, na leo nakuja kuwatambulisha. Hii ni kama season fulani hivi inaenda, au
Nilifikiria hivyo lakini ni wazo ambalo mimi mwenyewe nilianza kulipata. Kuna jamaa wangu alipenda sana kwa sababu mimi na nyimbo fulani naitwa Yanauma. Yeye alikuwa anataka sana yani kabla ya hii hapa huyu hapa hajatoka nitoe nini Yanauma, sijui hatuachani mara nadondosha Yanauma. Kwa sasa mimi nikaona no, nina magoma mengi. Kuna huyo hapa, kuna nyimbo nyingine sijui inaitwaje ile. Kwa mimi nikachagua kwanza huyo hapa itoke na ndo ikawa hivyo ikasomeka hivyo.
Huyu hapa na Notenda Part 3 zimekuwa out siku moja, sawa, na ni ngoma ambazo umeshiriki zote. Ile ilikuwa ni kwa nini ile? Kwa nini kuachia muda wenzako?
Mimi nadhani ratiba ziligongana kwa sababu hiyo Notenda Part 3 sijui tulifanya kabla ya mimi kuandaa hii kazi yangu. Yeah, so ilichelewa kidogo kutoka kutokana na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo bro alikuwa anapambana nayo, kwa hiyo alichelewa kufanya video, ila mimi nilifanya video mapema sana. Kwa hiyo tukawa tunasubiri yeye akamilishe. Sasa hatukupeana ratiba kwamba bana mimi nina mpango wa kuachia hivi. Kwa hiyo yeye alianza kupromote tu moja kwa moja kwamba kazi inatoka siku fulani. Sasa na mimi nikajikuta kwamba tayari kule kwenye uongozi kuna ratiba kwamba na mimi naachia kazi hiyo hiyo Jumamosi. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tumegongana siku. Sasa nikaona siwezi kucancel because I know yeye ana fan base wake, mimi na kwangu. Japo kuna kakubwa kidogo tumezidiana, yeye kanizidi ukubwa, hata channel pia ni kubwa kuliko ya kwangu, kwa sikujali. Mimi niliona tu fresh ni bora tuende huko huko.
Kuna wale walisema kwamba kile ambacho kilifanyika siku ile ulikuwa ni upinzani katika kazi. Watu wengi walilisema hilo swala hivyo, sawa. Na mimi nikisema kwamba leo natoa kazi yangu, sawa, na wewe unasema unatoa kazi yako, ni vigumu sana wewe kusupport link yangu, na mimi ni vigumu sana kusupport link yako, sawa. Sasa watu wengi wakajaji kwamba kile ambacho kinafanyika basi ni kama vile tunakomoana katika sanaa, yaani ni kama vile hatupendi kusapotiana katika kazi, sawa. Labda wewe kwa mtazamo wako, kulingana na kile ambacho wao wamekiongea au kulingana na kile ambacho wao wamekifikiria, mtazamo wako uko vipi hapo?
Mimi nadhani cha kwanza hiyo kwanza ni kawaida tu ya sanaa, upinzani lazima uwepo. Yaani hata kama kuna ujamaa, kuna urafiki, sijui nini, lakini upinzani lazima. Kwa sababu kazi inapoenda mtandaoni, kila mmoja, yani tuseme kwa upande wa mashabiki, kila mmoja huwa anapambana kuhakikisha kwamba yule ambaye yeye anamsupport ndo aonekane kwamba yuko juu ya zaidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo lazima upinzani uwepo tu, hata kama nyinyi ni ndugu, ni familia, mpo timu moja, lazima upinzani uwepo. Na issue ya kusema kwamba sijui watu hatupendi kusapotiana, ni sidhani kama hiyo kauli ina ukweli ndani yake, japo kuna kaunafiki kanaishi kwa wasanii sasa hivi. Na sio unafiki wa kusema labda hatutaki kusapotiana, lakini ni vile unakuta kuna watu huwa wana wivu na maendeleo ya mtu mwingine. Kweli wanataka ufanikiwe lakini sio zaidi yao. Kwa ule wivu ndo unapelekea watu kubania. Kwa sababu mimi kuna wasanii kabisa yani wao wananiambia kabisa, wanasema da, yani wewe uwezo uliokuwa nao, kwa level uliokuwa nayo, yani ni mtu fulani ambaye ungekaa sehemu fulani ungefika mbali sana. Lakini sasa ukiangalia watu wanaoniambiaga hivyo ndo watu wa kwanza ambao hata link yangu nikituma kwao hawezi kuweka hata status. Umeona? Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kweli wanatamani mimi nifanikiwe cause wanaamini nilichokuwa nacho, lakini hawataki ni wazidi. Yaani kama nitafanikiwa iwe tu hivyo hivyo tu, nibaki kuwa chini yao na nini. Kwa na mimi sijana, maana wana fight. You know, hata tuachani siku inatoka video ziligongana, sijui tuachani, sijui mara nini ile. Kuna ngoma ya Zoo alikuwa ametoa, sijui nani ile akatoa, sijui Kizoboi akatoa, sijui Kirui na wenyewe akaunganisha. Kwa hiyo unajikuta kwamba ni kazi lazima ziwe ni hivyo. Kwa hiyo wewe huwezi kulazimisha kwamba viende kwenye muda wako, na mimi nishazoea kwa sababu kwangu mimi hiyo sio changamoto, sichukulii kama ni changamoto. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo unapenda kutuambia unaamini mashabiki zako.
Yeah, of course nawaamini kwa sababu mimi kwanza naamini ladha ya muziki wangu. Yeah, mimi muziki wangu huwa una kitu ambacho mtu yeyote anakifeel, hata kama ni msanii mwenzangu anafeel kwamba kama aka kitu yani nimekaelewa. Kwa hiyo mimi huwa naamini hivyo sana, na katika mtazamo wangu kwenye kazi bado sijawa msanii wa kutazama sana views. Mimi bado natafuta ubora fulani, nikiufikia huo ubora I think nitaangalia hatua nyingine inayofuata.
Umesema kwamba ufikiri sana views na tunajua views ndio kitu ambacho kinalipa msanii kwa sasa hivi. Ukilinganisha mitandao mingine, platform zingine hazijaanza kulipa sana sana kwa wasanii hapo nyumbani, tofauti na YouTube peke yake.
Yeah.
Sawa. Sasa unaposema kwamba uangalie sana views, bado unaangalia ubora. Tuweke sawa hapo, tueleweshe yani. Ubora upi yani?
Unajua views, wanakupa views ni mashabiki zako ambao wanakutazama. Sasa kuna namna mtu zile views wewe ukitaka uzilazimishe kwamba yani mimi nimebezi sana tu nipate views, ina maana utawekeza sana kwenye mapromotion na nini na nini. Ikifeli sana, kuna wengine wanaenda hadi kwenye kuboost, wanaboost kazi ili tu wale views yeye waoneone pale. Yani hata kama kazi sio nzuri, walau tu iwe na views inaonekana pale ina namba za kutosha. Sasa mimi siangalii hicho, mimi nafanya kitu kwanza nataka mtu ariziki, yani afili kabisa kwamba hapa nimesikiliza mziki. Maana mimi kila siku natafutwa na watu wengi tu ambao siwajui. Sio hawa ndugu zangu ambao kwa hapa ngambini wala huko sijui wapi. Ni watu tu nisiowajua wananitafutaga, bana tumependa kazi zako tutumie linki. Kuna jamaa wangu sijui alichukua clip ya hiyo nani, huyo hapa akawa ameweka kwenye status yake. Watu sasa hivi wanaomba linki. Ubovu wa bahati, wale majamaa hata ukiwatumia linki hawajui kama anaweza akaingia pale kwenye linki na akagusa tena chini akakuta kazi zingine. Kwa hiyo jamaa sasa hivi wanasumbua tu, wanataka linki. Akitumia linki moja, nitumie na nyingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu mtu avifanya vinakuwa ni favorite kwa watu. Ni kweli pengine hatujawa na huo uwezo wa kusema tuanze kutafuta hizo namba. Mimi sijawahi kuwekeza sana kwenye promotion, lakini na focus sana kwenye kubuni vitu vizuri, kazi nzuri.
Yani creativity ndio kitu ambacho nakiangalia sana kwenye muziki wako.
Yeah.
Okay, na hapa ulipofikia kwa kiwango hichi hapa, unahisi unabakiza hatua ngapi au vipengele vipi ili ufikie kile kiwango ambacho unasema kwamba hapa ndo ambapo mimi nataka nifike?
Mimi nadhani sipo mbali, lakini ni vile tu mambo kidogo yamenibana sana. Mimi ni mtu na nina vitu vingi, japo ni mdogo, lakini akili yangu inawaza vitu vingi sana sana. Sijui ilikuwa ni tarehe ngapi, I think kabla hata Tuachane haijatoka nilifanya interview na Mshambenga na niliwahi kuongea nikasema na huu mwaka mimi najitazamia mbali sana. Sikumaanisha kwamba labda ndo nitakuwa zaidi ya wengine, lakini kwa kile ambacho mimi nilikiona kwamba kimeongezeka kwangu nilijua kitaleta utofauti, na kweli nilivyoachia Tuachane imefanya vizuri, nimeachia huyu hapa, inafanya vizuri. Sasa hivi naandaa official video inaweza katoka muda wote. Kuna mambo naweka sawa tu, tufanye official then tutaangalia mambo mengine ya kufanya.
Right, tutegemee Spy pia kuwa nyuma ya kamera
Inategemea mimi sijamtagi mtu bado, lakini mimi natamanigi sana nitoke na mtu hapa nimpeleke sehemu, cause mimi video zangu nyingi napenda kufanyia mazingira ya nje. Sio kwamba labda napachukia hapa, lakini vile pia nataka ndugu zangu waone mazingira ambayo hawajawahi kuyaona.
tofauti yani.
Ya utofauti. Kwa Mungu akiwezesha mambo yakiwa good, Leo nikamchukua mtu yeyote hapa nikampeleka. Sana sana kuna director ambaye nilipendaga sana mkono wake kwenye kazi yule, sijui CD Pro sijui ya kuna kazi alifanya sijui ile ya kina Zu na Shani, nilipenda sana video.
Dodoma.
Creativity ilikuwa ni kubwa japo udogo wa kamera, lakini shot yani kuna namna alikuwa na nani shot zile, mpangilio video imekaa kabisa kikubwa. Ni director ambaye pia namfikiria kwa upande mwingine.
Okay, tukiachana na huyu hapa ambayo yuko out sasa hivi, hebu tuzungumzie hili swala hizi. Nakumbuka Notenda kipindi imetoka, sawa, part 1 ngoma audio aliingiza Huba, video akaja kashuti Edwin. Ikaonekana kwamba Edwin ndo mtu ambaye alihusika sana kwenye lile swala la ile ngoma. Pia imetokea kwenye Notenda part 3 ambapo sauti tunavyosikia ni Uba, lakini aliyeshuti ni mtu mwingine. Sawa, na wewe kama vile mtu ambaye ulihusika kwenye ile ngoma, sawa, unahisi kila ambacho kilifanyika ni sawa kabisa au vipi?
Kwa upande fulani sio sawa kwa sababu kuna kitu kinashuka kwa ule msanii, yani kuna hadhi fulani anaikosa kwa sababu mtu ukifanya kitu bana unatakiwa uheshimishe sasa. Maana kama ushaika sauti kwenye nyimbo why, yani usiwe wewe mhusika pale. Ila mimi nadhani ilifanyika hivyo sio kwamba labda tu ni Uba wamemchukia sana, aidha hawampendi, labda hawataki muonekano wake kwenye video. Ila mimi nadhani hiyo imefanyika kutokana kwanza na umbali wa bro Moda, na yeye alitaka afanye yani afanye kile kitu like anamwimbia mtoto wake, yani wako naye. Sasa kwa Uba ingekuwa ni vigumu kwa sababu Uba yuko hapa Afrika na bro yuko Marekani. Kwa hiyo ni nadhani swala ambalo liliongeleka kati ya Uba na yeye Moda kwamba tutafanya moja mbili tatu, na Uba akawa amekubali. Na Moda nadhani alichokifikiria ni kuto kuipoteza ile sauti, kwa sababu ile sauti ndio ilianza kwenye Notenda ikaja kwenye Ngengeleche sijui ile hadi huku pia alitamani yani iendelee hiyo sauti. Yani hata kama ndio wanaohakti pale, wanaohakti vitendo ni watu wengine, lakini hiyo sauti ilitakiwa iendelee. Na ndio maana hata kwenye ukiangalia pale YouTube hawajamuweka msanii aliyeimba kwamba ni nani, lakini watu tunamjua kwa sababu sauti inajieleza kwamba huyo ni mtu fulani. Ya kwa ni Uba katisha, na naona sauti yake watu wanavaibuka nayo sana TikTok inaenda.
Yaani sasa ambayo inafanya watu wa enjoy mambo mengi sana huko TikTok.
Ya imefanya vizuri.
Right. Sawa, lile swala nahisi kipindi limetokea kipindi kile lilileta utata fulani. Wakasema kwamba alimpa mwenzake, yani tuseme ile unamfanyaje, unampiga chura. Asa yani sio kwamba unamuumiza ila unamsogeza hatua. Alimpa hatua moja au nyingine ule nani yule Edwin, sawa. Na hili pia limetokea kwa huyu mwingine hatumjui ni nani, sawa. Uone kama bado ile hali itaendelea kuwa pale pale ya kumpush mtu mwingine kwa sauti yake.
Ya, hilo linawezekana kwa sababu ukiangalia kazi imeenda viral na inazidi kufanya poa. Mimi nadhani mwisho wa siku yule mdada itamletea kitu, itamjengea kitu fulani. So cha kusema, yani cha kwangu mimi labda mimi nimpongeze Uba kwa sababu amekuwa ni kama daraja la watu wengine. Ya, na hao ambao wanafanyiwa hivyo wanatakiwa pia wamshukuru. Wasipokuwa na shukrani kwake wanakosea kwa sababu sauti yake inawavusha, inawapandisha viwango fulani.
Hapo nyuma mziki ulikuwa umepoa sana, lakini kidogo siku hizi mbili tatu, yani wiki hapa mziki umechangamka. Sawa. Labda una neno gani la kuambia wasanii ili mziki uendelee kuchangamka zaidi?
Kikubwa wasichoke. Unajua kuna watu wanakata tamaa kuona kwamba da tumebananishwa, yani kama mlivyoniambia hapo sijui nini tunapinzana na nini. Hiyo ndo kawaida ya sanaa, watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo nimeona kuna kazi ya nani ule French naye aliachia na Ubio, japo kidogo ilipigwa mbali.
Obio.
Maana mimi nikiangalia kazi ambazo ziko nyuma ni ya kwangu mimi na huyu jamaa, lakini hii ya kwao wao yuko nyuma sana. Alafu ukiangalia kazi imefanya vichwa viwili. Kwa kidogo inatia huruma, lakini ni vizuri wajikaze. Wakikata tamaa wanakuwa wanakosea. Tunataka uchangamfu kama huo huo. Yeah, cause mimi ambacho najifeel proud ni kwamba kazi yangu mimi ni kubwa. Yaani hata kama haina namba nyingi YouTube now, lakini ni kubwa. Sidhani kama Nikichukua naiona ya P-Boy, nikichukua sijui nini ile Notenda, nikichukua na ile nani hiyo nyingine ya majamaa, sijui kama zikiwekwa hivi kama sidhani kama zitaweza ni kufikia kiwango cha ile nyimbo ambayo mimi nimeifanya, kwa sababu ile ni kubwa. Ndio nimeimbia sana mapenzi, lakini ni mada ambayo inanyooka, yani imeeleweka kwamba huyu mtu alitaka kumaanisha nini. Najua kwa story, nyimbo ambayo ina story nzuri ni ya Emoda ambayo tumefanya. Lakini kwa ukubwa kweli ukisikiliza ukubwa wa kitu, kazi yangu ni kubwa blaza.
Hongera sana kwa hilo kwanza.
Asante.
Lazima useme ni kubwa, kweli ni kubwa.
Yeah, ni kubwa.
Mimi nimesikiliza vya kutosha kabisa, nimeweza kuisikiliza kwa asilimia kubwa. Sawa. Na nimeona kweli ni kazi kubwa. Sawa. Kwa mimi nikupe kwanza maua yako kwa hilo.
Nashukuru, mimi nishapewa maua sana na naambia bana hii kazi ni kubwa. Kwanza ukisema sijui uachie official kabisa, video official, lazima hii kazi itafika mbali. Sema ni vile yani kazi hiyo kazi imetoka, lakini imenikuta kwenye mambo mengi. You know, kipindi naanza kuipromote tu na ndo nikaja kupokea taarifa ya msiba, mama yangu mlezi alifariki Kongo. Kwa nilikuwa kwenye issue ya msiba, bado ujenzi ulikuwa unanibana. Kwa hiyo nilijikuta ni sina muda wa kuipromote.
Uko tight.
Umeona, kwa hiyo nilijikuta kwamba hata ilivyotoka niliona tu itoke kwa sababu mashabiki zangu washanimisi sana, nimekaa kimya sana. Sijawahi kuwa na mpango wa kufanya video hapa, lakini ilibidi tufanye ile lyrics video kwa sababu ya kwanza kuvunja ile kimya na watu wajue kumbe kuna uwepo wa mshikaji na kumbe kuna vitu anaviandaa. Yaani ile pale sijaachia kwamba ndo muda wote hapa ndo nilikuwa nabuni kile, hapana. Yaani nilivyovibuni vipo na ni vikali. Yaani nikisema nianze kuachia yani nadondosha vibaya. Ila tunataka haya majukumu nikimalizana naye haswa nani ili swala la ujenzi nikilimaliza, I think ninaingia sasa kwenye kazi rasmi. Kwa wale ambao wana hofu hofu, wanahofia, wanaficha mangoma yao, kwa sababu mimi kuna watu nawaangaliaga sana ni waoga kama Obio. Obio sana, ni mwoga sana.
Ndio ni moga.
Yaani Obio anaishiki kwa target. Wewe imagine kaenda sijui wapi kufanya kazi na Saida. Badala sasa achie kazi husika ambayo tulikuwa tunategemea ndo anaachia, anakuja kuachia sijui kazi sijui nyimbo gani. Mimi sijamuelewa mpaka sasa hivi, anakuja kuniambia mwanangu, mwanangu kuna vitu navizia, una target nini? Hata na I think hata Kiru huyu wako hivyo sana. Wanaishi sana kwa target. Wana target sana. Niliona hadi Nyago sijui aliandika, oh, umeachia magoma yenu na mimi ni muda wangu sasa. Amto ni sasa mimi naambia mimi sijaachia ngoma bado. Yaani hapa ni kama tu kionjo nimeachia kwa sababu ya kuvunja ukimya kwa mashabiki zangu yako. Nimeona kwanza ni
Hiyo bado ni trailer, movie linakuja.
ya, kwa hiyo nikisema nirudi kabisa tena narudi kwenye mtiririko mkubwa sana, maana nina kazi nyingi kubwa na nilitangaza mapema kwamba huu mwaka najitazamia mbali. Watanizidi vitu vingi, lakini mimi na kitu changu special ambacho tu yani kikidema tu mtu, yani lazima tu mtu akutolee kasoro kwamba Nyago bana unapata views lakini kwa huyu jamaa
Huyu jamaa anajua.
lazima tu kuna kasoro watu wata yani lazima hiyo. Kondo hivyo ya.
Alright. Okay, baada ya huyu hapa tutegemee miondoko ipi sasa, kama ile tuachane au vipi?
Sasa hivi sitaki watu wanikariri. Na ndio maana hata nilivyoachia Tuachani nimekuja na nyimbo nyingine. Huyu hapa ni kazi ambazo hapa kambini hazifanyiki sana. Ule mziki mimi sijawahi kusikia. Msanii pekee ambaye ndo alitaka kufanya mziki alikuwa ni nani yule? Yule mdogo wake na P nani tena yule jamaa yuko?
Fire Boy.
Faira alifanya ule muondoko lakini aliupuzia kwa sababu ulibananishwa na wenyewe, ulitoka kipindi akina Atuachani wametoka anatuona sijui nani Obio naye akaachia na Gaspa, kwa ikabananishwa ile kazi ya jamaa, ila ilikuwa ni kazi kubwa. Ndo naye tena akaja kuhamia kwenye mapiano, akaja kuachia sijui kama nini, kuna mapiano yake fulani akaja kuachia, akaanza kuipromote hiyo. Kwa hiyo ule muziki niliofanya ni muziki ambao uko tofauti sana na watu walivyotegemea kwamba anaweza akafanya hichi. Yaani mimi nataka sasa hivi nianze kuja tofauti na walivyozoea. Yaani kama wao akili zao zimekaa kwenye mapiano, mimi nataka niwe nafanya vya kwangu. Yaani wanashangaa tu vupo nimekuja na hii. Hawajakaa sawa hilo. Ila tu kikubwa kuna kitu nitakibadili, I think mashabiki zangu kitakuwa ni surprise kwao. Kwenye kazi zangu, kwa najua wataenjoy kwa sababu mimi ni mbunifu sana, nabuni sana.
Okay, hebu tumalize na hili hapa. Baraza la Sanaa Recreation nikimaanisha wametoa sheria kwamba ili uachie kazi lazima kwanza uipeleke kwenye baraza ikaguliwe, ikikubalika inatoka na ikikataliwa haitoki. Hapo ushafanya gharama zako, alafu ili kupeleka kazi kuna chochote kitu ambacho unatakiwa ukiache pale cha ukaguzi kwenye hiyo kazi, kama vile msanii, sawa, kama vile msanii mpambanaji, hususan kwenye issue nzima ya sanaa, Unahisi hii hatua ambayo ameianzisha ni hatua ambayo iko sawa? Maana amesema ukizingua, wakikagua kazi yako na ikionekana kama vile ikikataliwa, ukipandisha kibishi, basi vyombo vya usalama vitahusika hapo. Imeingia vipi kwako hii?
Kwangu mimi naweza nikawapongeza kwa sababu bana, mtu mpaka achukue jukumu la kuandaa kitu chake, kafanya mazingira yote yale, sijui media zipo pale. Kuna kitu alikiwaza na kuna kitu anakitazamia kwamba kiwe hivi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, lakini pia katika kuwapongeza mimi naona kuna kitu hakijakaa sawa, yani kama kuna kasoro fulani. Huenda kweli ubunifu wao na mbinu zao zilikuwa ziko sawa, lakini kwa sisi kama wasanii, hasa mimi kwa upande wangu, kwanza katika yale ambayo niliyasikia wakiongea, nilitamani sana kusikia neno kwamba tuna mchango fulani ambao tutaufanya kwenye sanaa ili kuikuza sanaa. Badala yake yani tumekuja kupewa sheria ambazo tunatakiwa tuzitii pasina sababu. Yani unajua unatii kitu alafu hujui unakitii vipi. Yani mtu tu aje hapa tu aanze kukomandi bana fanya hivi, we ni nani? Kwa lipi? Kwa kitu gani? Umeona? Kwa kikubwa mimi nilitaka sana nijue ule mchango wao kwetu sisi, aidha kwa sanaa hii. Sanaa kweli tunajua recreation ndo wanahusika sana masuala ya michezo, sio sanaa tu, ni michezo tuseme. Kwa hiyo hii sanaa yetu pia lazima watailea kwa upande mwingine, kwa sababu ipo kwenye mikono yao. Lakini nikiangalia the way huko nyuma tulivyotoka huko, sidhani kama walikuwa na nafasi kubwa sana ya kutusapoti katika mambo yetu. Na ndio maana tulikuwa tunakwama sana kwenye mambo mengi. Umeona? Kwa sasa hivi mimi nikija kuambiwa sijui kuna sheria 1 2 3 watu wametunga hiki wakatunga kile. Sawa, iko sawa kwa mawazo yao, lakini ni bora tungejua hizo sheria zinabebwa na nini huko nyuma. Yani ule mchango wao kwanza kwenye sanaa tuone kabisa jamaa wananchi, kwa sababu pale nimeona kuna hadi sijui mafaini, sijui hata nyimbo ukipeleka pale sijui tena unaacha na hela.
Lazima uilipie.
Sasa wanakuja kwetu kuzikusanya hizo pesa.
Ili zifanye nini?
Sasa si ndo hapo ule mchango wao ni upi? Yani mchango kwanza mimi nataka nijue tu mchango ni upi. Mimi sijakataa sheria, lakini kwanza mchango, kwa sababu mimi wewe huwezi kuja kunikomandi hapa eti fanya hiki na sijajua we ni nani, unahusika na nini.
Mchango.
Polisi akija hapa anajua ni polisi sawa, lazima atakuwa na sababu ya kuniambia kwamba hichi fanya hivi. Sasa wewe uje tu, mtu ni mtu sawa, tunakujua uliwahi kuwa mtu fulani huko nyuma, lakini right now sasa hivi kila mtu anapambana na mambo yake kwenye sanaa. Pesa tunazozipata hawajui tunazipataje. Umeona? Tunatukanwa wengine sijui tunafanyaje, alafu mtu aje kuambie 1 2 3, oh sijui mara ukifanya hiki tunakufungia hichi. Kwa mapato yapi tunayapata? Wanapushi kazi zetu wanazifikisha wapi? Kiasi kwamba labda sijui wamesema sijui ukifanya sijui video gani ina maudhui sijui maudhui gani ambao wao wanayataka wao, ikiwa haipo hivyo inafungiwa hiyo video. Sasa wewe hiyo video ikiwa labda ina maudhui ambayo unayataka utaifikisha wapi? Yani hapo yani nataka nijue tu yani hizo fact. Yani wao sasa faida yetu sisi kwao ni ipi? Wao si wanachukua faida kwetu na sheria zao wametupatia. Sasa faida yetu sisi kama wasanii wana sanaa tunaipataje kwao?
Alright. Umeweza kusikia maoni ya Keroki kwa mtazamo wake kwa hilo hapo. Sawa. Kwa hiyo nahisi Baraza la Sanaa limeweza kusikiliza kile ambacho tulikiongea na wao watakuwa na majibu. I think vikao vijaisha, vikao vitaendelea na wataweza kujibu hichi ambacho umekiongea hapa. Mimi niseme tu asante sana kwa time yako, na maybe unaweza kuwa neno moja la kuacha mashabiki zako pia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe kwa kile ambacho tumekifanya hapa. Huyu hapa iko out.
Ya, nawapenda sana na pia nimeendelea kupokea klipu za dada zangu wengi tu, lakini ni vile kuna vitu vimenibana na klipu kibao.
Za challenge.
Mimi nataka nikiachia official video ndo hizo klipu nianze kuzipandisha, kwa sababu nataka sasa yani nije ki serious. Niliachia kazi nilikuwa sipo serious sana, lakini baada ya kuona kuna masikio amepokea kitu na ukubwa, lazima na mimi pia nikipe ukubwa. Kwa hiyo nitakiheshimu baada ya kufanya video, official video ya hiyo nyimbo, na nadhani nahitaji support yao sana. Na kingine wana Alobo Vibe bana, nilikuwa nimewamisi. Na nyinyi mlikuwa mmenimisi, maana ni muda, yani ni muda sionekani kwenye hizi kamera hapa. Ya, nashukuru sana kwa support yenu. Mtu kama unatumia sekunde hata mbili tu kuniangalia hapa ni upendo mkubwa sana, nashukuru ya.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Alright, ulikuwa nami Msanuaji na umeweza kusikiliza kile ambacho Mr. huyu hapa ameweza kukiongea, nikimaanisha Rock Nation. Huyu hapa iko out, unaweza ukafuatilia kwenye akaunti yake Rock Nation pale, utakuta magoma mengi sana yako pale, ila ngoma yangu pendwa Tuachane iko pale. Kwa hiyo usikose hiyo, usipite hiyo, usipite hiyo. Na tumeweza kufika mwisho wa hili hapa. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi, endelea kukumbatia fahari yako ya Alobo Vibe cha upole kahusika 1 to 1 behind the camera. Mimi nikwambie bye bye.